Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilemela umetoa pongezi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwekeza fedha katika miradi mbalimbali hapa nchini. Pongezi hizo zimetolewa na Umoja wa Vijana wa Ilemela mkoani Mwanza walipokuwa kwenye mkutano wa Baraza la Vijana na kuthibitisha kuwa kazi zinazofanywa na Mheshimiwa Rais Samia zinaonekana na zinaleta mabadiliko katika jamii. Mwenyekiti wa UVCCM Ilemela, Salumu Mtaturu, alipokuwa akitoa shukrani hizo kwa niaba ya vijana wa Ilemela, amesema kuwa rais anapotoa fedha za maendeleo anakuwa na lengo la kutatua changamoto za wananchi.
Kuna watu watajiuliza kwa nini tunatoa pongezi hizi. Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Ilemela unatoa pongezi hizi kwa sababu zifuatazo, takriban tatu. Moja kabisa, tunatambua nchi hii ina mahitaji mengi sana na rasilimali ni chache za kuweza kutatua changamoto hizi ndani ya nchi hii. Tunapokumbukwa au Mheshimiwa Rais anapoidhinisha fedha zije katika jimbo hili la Ilemela, maana yake tumekumbukwa katika ile keki ya taifa na sisi tuweze kunufaika nayo. Maana yake angeweza kuindozi iende sehemu nyingine, akasema hapana, wananchi wangu wa wilaya hii ya Ilemela kupitia mbunge wao wa jimbo hili aweze kuwasaidia na tuweze kunufaika kwa namna hiyo. Lakini jambo jingine ni kuwa tunapambana sana na mambo haya, kwa hiyo lazima tuhakikishe pia lazima viongozi wao wanahakikisha kuwa huduma hizi zinaendelea kuja na wanapambana kuhakikisha kuwa ilani yetu hii ya Chama cha Mapinduzi inaendelea kutekelezwa kwa kasi na spidi kubwa, ili kuhakikisha tunapoelekea 2025 tunakuwa tumekamilisha kwa hesabu hiyo ya asilimia hizo ambazo naamini mpaka kufikia 2025 ilani ya Chama cha Mapinduzi kupitia kwa rais wetu jemedari kabisa Dr. Samia Suluhu Hassan tutakuwa tumetekeleza kwa asilimia 100 kabisa na kuhakikisha uchaguzi unakuwa mrahisi kutafuta kura za 2025 kuelekea 30 ambako viongozi wetu wataweza kupatikana.
Maendeleo anayoleta katika wilaya yetu kwa kweli yamekuwa ni kwa kasi kubwa na kwa spidi ya hali ya juu. Tumeona ujenzi wa tenki la maji katika wilaya yetu hii, katika kata yetu hii ya Buswelu, ujenzi wa madarasa, ujenzi wa vyumba vya maabara, ujenzi wa vyoo, ujenzi wa mabarabara. Kwa hiyo kikubwa ilikuwa ni moja ya azimio letu kumpongeza yeye pamoja na wasaidizi zake wote katika ngazi zote tatu. Daktari Samia Suluhu ameendelea kuamini vijana na kwa sasa katika mkopo wa asilimia 4 ameenda kubadilisha mfumo ambao utakuja ni mfumo wa fedha kuwekwa kibenki. Huo utasaidia sana hata vijana kuweza kuchukua mkopo na kurudisha kwa wakati. Utaondoa process nyingi ambazo vijana zilikuwa ni kama kikwazo kwao kuhakikisha wanachukua mikopo ile. Lakini
Kwa upande wake, mwakilishi wa mbunge wa jimbo la Ilemela ambaye ni katibu wa mbunge Charles Levy amesema kuwa mbunge yuko tayari kutoa tofali 2500 kwa ajili ya kukamilisha nyumba ya katibu wa vijana wa Ilemela.
Jukumu moja kubwa la kuhakikisha sisi kama vijana wa baraza tunakwenda kukisemea na kukipigania chama chetu cha Mapinduzi na viongozi wake wote, kuanzia serikali za mitaa, waheshimiwa madiwani, mbunge wetu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama hiyo haitoshi, tumepewa jukumu moja kubwa kikanuni na kikatiba. Sisi ndio walinzi wa chama, walinzi wa viongozi na mali za chama. Hatuna budi kuhakikisha tunasimama kidete kama wajumbe wa baraza kwenda kuyaishi maono, matarajio na matamanio ya chama chetu, kuhakikisha chama chetu 2024 mitaa yote 171 inakwenda Chama cha Mapinduzi. 2025 kata zetu zote 19 zinakwenda Chama cha Mapinduzi. 2025 jimbo letu la Ilemela linabakia ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia 2025 kuhakikisha mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan anapata kura nyingi za kishindo. Sambamba na hilo, ndugu zangu vijana, Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Ilemela, mama yetu Angelina Sylvester Rubara Mabula amenituma kwenu niweze kufikisha salamu, na katika salamu hizo ni pamoja na kujibu baadhi ya maombi ambayo niliyapokea mimi kama msaidizi wake kupitia kwa katibu wenu na kamati nzima ya utekelezaji ya Umoja wa Vijana.
Maombi ya kwanza naomba niajibu. Umoja wa Vijana uliwasilisha pendekezo la kuomba kupatiwa tofali kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa nyumba ya mtumishi ambaye ni katibu wa vijana wa wilaya. Kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge natamka leo rasmi, karibuni tofali ziko 2500.
Naye Ayubu Mandazi ambaye ni mwenyekiti mstaafu wa UVCCM wilaya ya Magu amewasihi vijana kushikamana ili Chama cha Mapinduzi kiendelee kushika dola.
Chama hiki ni kikubwa sana, tunazunguka humo humo. Leo mimi ni mstaafu, kesho tutakutana sehemu nyingine ndani ya chama hiki ama kwenye serikali hii. Ukinikanyaga leo, kesho nakukanyaga sehemu nyingine. Heshimianeni, pendaneni, shirikianeni, pambaneni kuhakikisha tunaendelea kushika dola na sio kukwamishana, na sio kukanyagana, na sio kurudishana nyuma. Mwenye uwezo apewe nafasi, mwenye uwezo aungwe mkono, mwenye uwezo apewe nguvu, na sio kurudishana nyuma.
Maridhia Ngemela, M24 Online Media.